Miungu mingine. Oh. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nianzie pale tulipoanzia jana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 16 mpaka 21. Kutoka hapo nitaendelea, na Mungu wa amani akubariki sana. Biblia inaandika inasema hivi: basi nasema nendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, sema tukiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na kila mtu aseme amina. Jana tuliongelea tabia ya mwilini na matendo ya mwilini, na sihitaji kurudia huko, lakini mojawapo nilichosema, nilisema maneno haya: Mungu anataka Roho wake Mtakatifu aliongoze kanisa lake. Yesu alipoondoka duniani aliliambia kanisa, kipindi hiyo wanaitwa mitume, aliwaambia, yanipasa mimi niondoke sasa, alafu nitamuomba Baba yangu atawaletea msaidizi. Akasema Roho wa kweli, naye atayasema yaliyo yangu, hata yachukua yaliyo ya kwake, bali atatoa katika yangu na atawapasheni habari. Jambo lingine asema huyo Roho atakapokuja atawakumbusha yote. Huyo Roho atakayekuja atawasaidia kuomba kama inavyompendeza Mungu. Ziko sifa nyingi ya Roho ambaye anatakiwa aliongoze kanisa. Na nikasema adui shetani yeye anajua watu wengi ama kanisa halijajua ambavyo jinsi anavyotumia zile mbinu. Shetani anatumia tamaa kumtamanisha mtu atembee kinyume na uongozi wa Mungu. Hilo tu. Akishafanikiwa hilo, yuko tayari kumkamata, kumfanya kuwa mteja wake, kuwa ajenti wake. Mungu atusaidie. Na ndio maana akishamkamata mtu, anamkamataje mtu? Anamkamata mtu pale ambapo hataki uongozi wa Mungu ndani yake. Basi, maana pasipo uongozi wa Mungu ndani yake hakuna ulinzi wa mtu wa Mungu ndani ya mtu. Kwa sababu Mungu ndio anayelinda. Hata ukisoma Zaburi 121 anaeleza, asema Bwana asipolinda mji, akeshaye anafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kalinda, basi elewa kuna mharibifu anayeweza kubomoa. Kwa hiyo shetani akipata nafasi ndani ya moyo wa mtu, jana tuliongea, anachofanya anapanda tabia tulizozisoma sasa hivi. Matendo ya mwili ni hayo yote, sio Mungu anayapanda. Ulafi, uchoyo, fitina, faraka, uzushi, uongo, husuda, hasira. Hayo mambo yote tuliyosoma, anayepanda ni adui shetani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wayatendayo hayo hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa ina maana mtu huyu Ni chombo ambacho ama Mungu akitawale ama shetani akitawale. Na shetani akitawala anaachilia yale mapando. Na utawatambuaje? Mti unatambulika kwa matunda yake. Kwa hiyo roho yoyote ikimwingia mtu mwanadamu, utamwelewa hata kama akijificha, utamwelewa kwa tabia yake. Ndiyo matunda, ndicho kitu ambacho kinazalishwa ndani. Kama ni mgomvi, utaona roho ya ugomvi inatokea mara kadhaa. Kama una hasira, utaona mara kadhaa inatokezea hasira. Kama una wivu, utaona tu. Ngoja nikuchekeshe. Utaona tu kijana kama ameoa na bado anampenda mke wake kuliko Yesu, japokuwa Yesu amempa, utaona akienda kukata kuni, yeye yuko tayari kwenda kupanda juu ya mti achungulie ni mwenyewe au yuko na nani. Kwa nini? Kwa sababu ana pando. Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuliongelea hayo, na ndio maana mwili hautaki Mungu aliye roho autawale. Kwa nini? Nilikwambia jana, mwili huu hauendi mbinguni. Mwili huu uliumbiwa kwenye haya mavumbi ya ardhi. Si ni sawa? Si ni sawa sawa? Kwa hiyo kwa sababu mwili umeumbiwa, mwili huu umeumbwa kwa sababu moja kubwa, uwe nyumba ya roho. Roho yako, wewe unayenitazama, roho yako inakaa kwenye ule mwili. Kama mimi ambavyo sasa nikisema mwenyekiti wetu wa kijiji yuko wapi, mtendaji wetu wa serikali ya kijiji yuko wapi, ukaambia nyumbani kwake ni pale, ukitaka kwenda nenda pale utamkuta kiongozi huyo wa serikali. Kwa hiyo kama tunahitaji msaada wake, ushauri wake kama kiongozi wetu, tutakwenda mahali ambapo tumeelekezwa nyumbani kwake. Ukienda nyumbani kwake, kwa kweli huwezi kwenda kuiambia ile nyumba, mtendaji wetu wa kijiji, mtendaji wetu wa kata ilikuwa nasema hivi, hiyo ni nyumba yake. Ukitaka kumpata lazima ugonge ndani ya ile nyumba, ama kama ana geti au ni mlango, useme jamani, hodi, mpo? Yule aliye ndani ambao ni mtendaji ama kiongozi tuliokuwa namtaka, ndipo atafungua mlango ama geti, aseme jamani, karibuni, mlikuwa mnasemaje? Sijui kama unanielewa kinasema. Miili yetu hii imebeba roho, ambayo hiyo roho Mungu aliumba akaweka ili ukae duniani lazima uumbiwe mwili, na ili uondoke duniani lazima ufe, roho yako iondoke, ndipo unaondoka katika dunia hii. Kwa hiyo sasa Mungu ameweka utaratibu. Mungu ameweka nini? Utaratibu. Mungu anafuatilia ile roho. Akifuatilia ile roho, yeye ni roho, aje ndani ya roho yako, alafu augeuze na mwili wako ufuate tabia ya Mungu aliye roho. Na tabia ya Mungu aliye roho, ambapo unaweza kusema matunda yake, matokeo yake. Ukianza kusoma mstari wa 22, anaanza kusema tunda la roho ni, tabia za roho ya Mungu ni, tabia ya Mungu ni, unaanza kukuta pale. Haleluya. Haleluya. Na shetani anataka mwanadamu huyu huyu ambayo anakaa kwenye mwili huu aingie ndani yake. Akiwa ndani ya mtu huyu apande mapando yake, alafu na yeye ile roho ya uharibifu, roho ya shetani iwe ndani ya mwanadamu, hata kama huyu mwanadamu anaenda kanisani, lakini imuongoze ikiwa ndani. Kwa hiyo roho ya adui ikiingia ndani, unajikuta automatically unafuata kile ambacho bosi wako, kiongozi wako anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa siwezi nikarudia kila kitu, lakini nikasema ndio maana maadui walipata nafasi. Watu wanaenda kanisani lakini watu wana makesi. Watu wanaenda kanisani lakini watu bado wengine wanaenda hata kwa waganga. Watu wanaenda kanisani hawawezi kusameheana. Watu wanaenda kanisani wanalaaniana. Hayo kwa kweli si matunda ya tabia ya Mungu. Kwa sababu shetani ni roho, Mungu ni roho. Kuna mojawapo ambaye amekuwa kiongozi kwenye ule mwili. Sasa na ninaamini Mambo hayo unapojifunza yatakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenituma kwa kusudi ili watu, kanisa liponywe. Na likishaponywa, lengo la Mungu, watu wamtumikie Mungu kwa furaha. Haleluya. Kuponywa, kitu cha kwanza kabla hujaponywa mwili wako, Mungu anaponya roho yako. Anaponya nafsi yako. Na ananiponyaje? Anaponya kwa kulituma neno lake. Biblia inasema hulituma neno lake kuponya. Haleluya. Haleluya. Roho ya mtu kishafunguliwa, hata kama mwili wako umeoza, mwili wako utarudi katika hali ya kawaida. Haleluya. Roho ya mtu ikifunguliwa na neno la Mungu, ikishafunguka ikajitambua, hata kama una laana itaondoka. Sema amina kama unanielewa. Nisikilize. Watu wengi sana maeneo haya ya King'ori wana kilio, na hata wakati mwingine hawajajua kilio kimetoka wapi. Twende pole pole. Watu wengi maeneo haya yote wana kilio, na wengine wanajiuliza kilio hichi, matatizo haya, mapito haya yametoka wapi? Ngapi wananielewa kitu naanza kusema? Sikilize vizuri mwana wa Mungu. Bwana akawa ananifundisha, ndicho ambacho nataka tujifunze. Na mimi naomba moyo wako uwe mkweli. Mungu anasema sehemu nyingine kwenye neno lake, wale ni wapendao ufanyaje? Huwakemea na kuwarudi. Mungu anapokukemea huwa anakukumbatia katika roho. Mungu anapokuonya huwa anakukumbatia katika roho. Adui akikukemea hakupi nafasi ya kukuonyesha njia, lakini Mungu akikukemea anakuonyesha na njia ya kufanya ili uwe pamoja naye. Haleluya. Hasa jioni ya leo kuna mambo mengine Mungu atatuonya, lakini hapo hapo ametufunika kwenye mioyo yetu. Utaona wema unapita, lakini ni kama huku na kuanguliwa, lakini ni wema unapita. Ninaponywa ndani kwa ndani. Ukija kusimama tukienda nyumbani na kuambia, hata kama uonagi maono, unaanza kuona maono kwenye ndoto zako. Sema amina. Kwa sababu gani? Kwa sababu Isaya 48 mstari wa 17 anasema, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuifuata. Tukikubali Mungu kuwepo jioni ya leo, kuna vitu vya thamani utavipata ambavyo hutaweza kuvisahau. Uko tayari tujifunze? Haleluya. Ndio maana ametuweka kwenye viwanja hivi kwa ajili ya utukufu wake. Sasa nimekuuliza swali nikasema hivi, kuna watu wengi sana maeneo haya ya King'ori wana kilio na hata hawajui kilio kilitoka wapi, kilianzia wapi, sababu yake hasa ni nini? Kwa nini haya yanayepita hivi? Sababu yake hasa ni nini? Sasa tunapojifunza sababu yake ni hii. Baadhi ya watu wengine walioko hapa waliwadharau watu wengine na kuwacheka na kuwasengenya. Unajua Mungu ni mhukumu wa haki. Si tunajua Mungu ni mkweli. Unajua Mungu haonjei mboga jikoni. Si unajua hiyo? Mungu ni mkweli, Mungu ni amina. Sikiliza. Watu wana kilio hata hawajui chanzo cha kilio chao kimetoka wapi. Sababu yake ni hii. Kuna baadhi ya watu wengine walioko hapa waliwadharau watu wengine na kuwacheka. Wakati mwingine wamechukua muda mwingi kuwasengenya.
Hapo ndipo vitu vingi vilipoanza kufunga katika maisha yako. Hapo ndipo vitu vingi vilipoanza kufanya jamani, kufunga katika nini? Katika maisha. Na watoto wao wakaanza kupita katika hali ya taabu na ya mateso. Tunapojifunza kama kanisa, Mungu huwa anatoa njia mbalimbali ambazo adui amewakamata watu wa Mungu, ambazo ingekuwa ni mkutano wa Injili sana sana utanyoshewa kidole, utaambiwa watu wana tabia hii, wana tabia hii, wana tabia hii, lakini hupewi ilikuwa kuwaje mpaka nikawa hapo. Lakini tunapokuwa darasani, Mungu anapoanza kukufundisha lengo lake, hataki kukuhukumu kabla hujaelewa. Ndio maana anasema mimi ni Mungu nikufundishaye, ukikubali unapata faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata, nikuongozaye. Tamaa na kiu ya Mungu kwa Roho wake Mtakatifu anataka aongoze kanisa, ndio lengo lake. Sasa kuna watu wengi mioyoni ni kama Mungu anaanza kujibu maswali. Kwa nini mimi napita muda mrefu namna hii kwenye hili? Kwa nini mimi hapa sipati jibu? Kama ni kuomba na mimi naomba. Kama ni dhambi, jamani, mbona sitaki dhambi? Kama ni kanisani, mbona namtumikia Mungu? Bwana kaniambia baadhi yao kuna watu ambao walidharau wengine, wakawapuza, wakakaa kikao, wakawasengenya, na hasa pale wanapokosea moja mbili. Unapofanya namna hii bila uongozi wa Mungu, Mungu huwa anafurahi au anajisikia vibaya? Kama anajisikia vibaya, basi ni mlango umeufungua, na kama hujapata nafasi ya kutubu kwa haraka, umekamatwa na adui. Baada ya muda unaanza kuona mateso yanaanza kuja, unaomba na kukemea hayaondoki. Kwa nini? Yana halali, kwa sababu Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ndio maana wakati mwingine ukishuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba amekosea kitu fulani, ni vizuri ukaporomoka haraka haraka ukatubu ili aendelee kukuongoza. Haleluya. Lakini unapokuwa na kiburi cha uzima na kutafuta mistari ya Biblia kana kwamba hauna makosa, nataka nikwambie ndio tatizo linapoanza. Kama hujapewa mstari na Roho Mtakatifu wa Biblia, usitafute kujificha kwenye mstari wa Biblia kana kwamba we uko salama, na wakati unajua hauko salama. Nasema na kanisa la Yesu. Haleluya. Watu wengi wanakosea wanapotafuta mistari ya Biblia. Linatokea jambo, badala anyenyekee asikilize uongozi wa Mungu ndani ya roho yake. Mungu anasema nini kwa hayo ambayo yametokea ama yale unayoyahitaji. Matokeo yake wanatafuta shortcut, wanaitafuta mistari ya Biblia. Kama ni mapito wanamtafuta Ayubu, kama sijui ni shida, vita vimeinuka maneno, wanamtafuta Daudi. Wewe nani amekwambia hayo yote? Wewe hujajua Biblia inavyoandika. Inasema maandiko yanaua, lakini roho wa Mungu anahuisha. Ili uweze kupita kwenye pito lolote, uweze kushinda njia yoyote, ni lazima umtegemee Roho Mtakatifu. Hata kama watu wanakutia moyo, wanakupa mistari ya Biblia, lazima wewe mwenyewe ukaithibitishe kwa Mungu aliyekuita. Sema amina kama unanielewa. Ngoja. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32, utaona matokeo ya watu ambao huwa wanainukia wengine kuwasema maneno mabaya. Mwisho wao wanaweza wakawini kwa muda mchache, lakini mwishoni huwa wanateketeaga wao. Uliyachimba mashimo mwenyewe, unatumbukia. Haji kutumbukia adui yako. Kwa Mungu adui ukianzisha kwa Mungu, hakika utatumbukia mwenyewe.
Kwa Mungu kuna namna ya tofauti sana. Labda kwa namna ya kidini, kwa namna ya kidini hamna shida. Kwa namna ya kidini unaweza ukamtandika mtu, ukamchukia mtu, lakini watu ambao wana agano la Mungu, wanaongozwa na Roho wa Mungu, ogopa wale watu. Ukianzisha kuchimba mashimo kwa kuwatukana, kwa kuwasengenya, kwa kuwaona hawafai, nataka nikwambie hivi, wale watu unaweza ukawini kwa muda, ukaeneza na ile chachu kwa muda, lakini nataka nikwambie mwisho wake utakuja kutumbukia hapo. Kitabu cha Nyakati wa Pili, mambo ya nyakati. Mambo ya nyakati maana yake nyakati hizo Mungu alivyotembea na hao watu. Nyakati wa Pili sura ya 32, ndugu zangu, nataka tuende vizuri na Mungu atatupa neema. Sema amina. Leo Bwana anataka kutufundisha. Uko tayari? Haleluya, haleluya. 32 mstari ule wa 17. Hivi ni vita vya mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa mfalme wa Ashuru, anaitwa Senakeribu. Anaitwa Senakeribu, mfalme wapi? Ukisoma ule mstari wa kwanza ndio anatambulishwa kwamba yeye ni mfalme wa Senakeribu, anaitwa mfalme wa Ashuru, anaitwa Senakeribu. Sasa akaingia kuvamia Yerusalemu. Leo tungesema ameingia anavamia kanisa, na kanisa ni mimi na wewe, si ni sawa? Anavamia watakatifu. Anachovamia anasema nini? Angalia ule mstari wa 17 mpaka 23, tunaweza tukajifunza maneno fulani. Biblia inasema hivi, tena akaandika waraka huyu mfalme wa Senakeribu, anaitwa Senakeribu mfalme wa Ashuru. Tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyowaokoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo na Mungu wa Hezekia hata waokoa watu wake na mkono wangu. Huyu mtu alikuwa na kiburi kweli kweli. Wakamlilia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi watu wa Yerusalemu waliokuwaga ukutani, ili kuwaogofisha na kuwafadhaisha hata apate kutoa mji. Wakamnenea Mungu wa Yerusalemu kana kwamba kuitaja miungu ya mataifa wa nchi iliyo kazi ya mikono ya watu. Na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni, watu wanayejua nafasi zao. Naye Bwana akatuma malaika akawakatilia mbali mashujaa wote na majemedari na makida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akairudia nchi yake mwenye haya ya uso. Huyu mtu aliyekuwa na matisho, huyo mtu aliyekuwa na wanena wana wa Mungu vibaya, huyo mtu aliyekuwa anajiproud kila mahali. Biblia inasema akarudia nchi yake mwenye haya ya nini? Kama hiyo haitoshi, naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, mwabudu mizimu huyu, alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, waliotoka viunoni mwake mwenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Ezekieli na wenyeji wa Yerusalemu na mikono ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mkononi mwa wote waongoza na akawaongoza pande zote. Watu wengi wakamletea Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda, hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa. Sema amina. Habari hii inaeleza juu ya roho ya maneno inavyoweza kufanya kazi. Unapoinuka kumnena mtu mwingine vibaya, elewa ni tayari unaanza kupanda mbegu, na ile mbegu ikishindwa kuota kule ulikokuwa unaituma kiroho, mbegu hiyo huwa inarudi. Umenielewa kitu nasema? Sikiliza kanisa. Unapoinuka kunena maneno mabaya juu ya mtu mwingine, hiyo ni mbegu. Maana neno ni mbegu. Yanapokwenda, kama yule mtu amekaa vizuri na Mungu, haijalishi udhaifu wake, yale maneno yatazunguka, yanaweza kumwathiri hapa na pale, lakini akikumbuka kukaa vizuri na Mungu, maneno hayo, roho hiyo haipati nafasi. Maana maneno ni mbegu na pia maneno ni roho.
Mwisho huwa yanageuka. Yanapogeuka hayaendi mahali kwingine, yanaenda mahali yalikotokea. Kila mtu ana kwao, yanarudi huko huko. Kwa nini? Biblia inasema katika kitabu cha Methali 27, laana isiyokuwa na sababu, Methali 26, laana isiyokuwa na sababu ifanyeje? Haimpigi mtu. Kama haimpigi itarudi. Ngoja nikwambie kitu hichi kitakusaidia. Nakumbuka mwaka 2007, Bishop kutoka Mbeya anaweza kanikumbushe. 2007. Mwaka 2007 watumishi hawa waliandaa mikutano zaidi ya makanisa 8 tofauti. Makanisa ya kiroho na hata yasiyo kiroho. Yaliniandalia mkutano kule Mbeya. Na wakati wameandaa mkutano, mkutano ulikuwa mkubwa sana. Nafikiri mara tatu ya huu. Watu wamejaa kila mahali kwenye ule uwanja. Na hawa ndio walikuwa viongozi ambao walikuwa ndio wenyeji. Mara ya kwanza nimeenda Mbeya na maaskofu wengine wa dini zingine. Usiku Mungu akaniambia, kuzimu inanena maneno ya mauti kwako. Wananena maneno ya mauti. Kwa Bwana akanisaidia, akaniambia pangua hayo maneno yasifike, yasitimie. Wakati naomba nikaona mishale ya ajabu sana naye nijia. Akaniambia ikishaanza kuja kwenye moyo watafanikiwa. Kataa isifike kwenye moyo wako. Kwa hiyo badala kulala usiku nikapewa kazi ya kufanya. Narudisha yale maneno yanayonenwa kuzimu kabla hawajainuka na majini kuja kunipiga katika mwili. Ndio maana vita vyetu havianzi kwenye mwili, vinaanza kwenye roho. Vita vikishaanza kwenye roho, ukishapigwa vikatokea kwenye mwili, vinahitaji kiongozi wa kiroho ambaye atajua tatizo kuanzia rohoni ili alipige huko, alafu kwenye mwili lije kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kitu nasema? Kwa hiyo usiku kucha nikaomba. Ninakumbuka ilikuwa ni siku ya pili ya mkutano. Mkutano umejaa na watu kanisani. Asubuhi naenda kufundisha semina. Wanasema kipindi hiyo mwaka 2007 ni kijana mdogo mdogo bado. Wakasema hapo hapo. Wakasema haka kanakuja kutusumbua sisi. Halafu akaja mtu mmoja akaanza kunitisha, kumbe ni agent. Akaniambia, Pastor amesema unatokea wapi Arusha? Nikamweleza. Akasema, hivi umesikia habari? Nikamwambia habari gani? Akasema mwezi hata hujaisha kuna pastor alikuwa anafundisha kwenye kanisa moja, yuko madhabahuni, wakati anafundisha akapigwa na kichomi, akasikia ai ai madhabahuni. Wanamtoa na mkimbiza hospitalini akafa. Kwa hiyo mpakwa mafuta mmoja aliuawa madhabahuni. Unanisikia kitu nasema? Roho Mtakatifu akaniambia wameanza kukujengea hofu, maana yule ni agent. Nikamwambia baba nifanyeje? Akaniambia usiogope, maana wameshapangua usiku kucha silaha zao. Sema amina kama unanielewa. Sasa nilipokuwa nakumbuka nilikaribishwa kwenye jukwaa. Jukwaa lilikuwa la wazi. Nilipokaribishwa na wale mabishop wakiwepo na hawa watumishi wa Mungu kipindi hicho, mkutano umejaa watu wamesifu, wamemaliza. Niliposimama namna hii, nimeshika mic, badala niliposema tu haleluya, watu wakaitika amen, nikafungwa kinywa changu. Halafu nilipofungwa kinywa watu wakawa wanashangaa, sema huyu baba, huyu mtumishi vipi? Mbona amesema tu haleluya, ameshangaa kama amepigwa shoti, mbona aendelei? Halafu macho yangu yakavutwa, nikaangalia upande mmoja hivi, nikaona mtu mmoja amesimama, mwanamke ana mtoto.
Halafu akachukua kitu hapa karibu na mtoto anaponyonya kwenye titi, mtoto mchanga, akachukua kitu namna hii, halafu akachukua akatupa kwangu hivi. Mkutano umekaa kimya. Hicho kitu kilichotupwa kwangu, mimi sikuona kitu gani kinakuja. Mimi niliona tu ishara anachofanya, lakini sikujua anatupa nguvu gani. Kumbe ni agent wa kuzimu, ametumwa tayari kuja kuiangamiza maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu walifanikiwa, walimuua mtumishi madhabahuni mwezi hujaisha. Wakafikiri na Sumbe naye atauawa kijinga namna hiyo. Hawajui kiongozi wangu ni Roho wa Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Ghafla kuna watumishi waliokuwa wamesimama, nafikiri unakumbuka Bishop, watumishi waliokuwa wamekaa huko kwenye jukwaa huku na viti, mmoja wakafunguliwa macho yao ya rohoni, wakaona ile nguvu ya mauti iliyokuwa inakuja, lakini iliponifika ile roho haikunipiga. Matokeo yake wale watumishi wanaona mimi nimezungukwa na kawingu, kawingu, halafu ile roho inazunguka ikakosa, ikakosa, ikakosa. Ilipokosa mahali kuingia kwenye hiyo wingu, ikarudi. Ile roho ikarudi. Iliporudi mimi nikaona sinema kwa mara ya pili. Mimi sijui kama kuna kitu kilikuja. Nikaona yule mama, nikaona namkinga mtoto kama ngao namna hii. Akafanya. Alipofanya hivi nikasikia mtoto anatoa sauti ya kuchinjwa mtu. Alafu akainuka akaondoka kwenye mkutano. Pastor mmoja akachukua mic akasema hivi, wewe mama uliotoka kuzimu kuja kumwangamiza mtumishi wa Mungu, Mungu amemlinda. Kwa hiyo wewe sasa badala ya kupigwa na ile roho, mtoto amepigwa na hiyo roho ambayo ulitaka mtumishi apigwe, maana laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo njoo hapa uombewe hiyo roho, maana inaenda kuua mtoto. Na mjumbe wa kuzimu akaishia zake. Alipokwenda nyumbani kwake, watu wakataharuki. Siku hiyo niliona miujiza Mungu akiponya watu kuliko ninavyofikiri. Unajua, na mimi nikachangamka. Kwa nini? Watumishi walifunguliwa macho, mimi sikufunguliwa. Mimi niliona tu ishara, nikaona watumishi wakafunguliwa macho, wakaona mimi nikazungukwa na kawingu. Oh, ni Mungu kaaga mbinguni, usije duniani watakuletea umbea. Sema amina kama unanielewa. Kutoka hapo tuna bishop yuko hapa kutoka Mbeya. Naeleza ushuhuda huu kwa sababu yuko. Kufika usiku, yule mama alitafadhalishwa akakataa. Ni agent wa kuzimu. Maagent wana maagano mabaya. Akakataa kutubu. Alafu naye alikuwaga kanisani. Alikuwa wapi? Kanisani. Huwezi kuwatambua kwa sura zao, unawatambua katika roho. Ikafika saa 3, nafikiri ilikuwa saa 3 usiku, katoto kale kakafa. Yule mtoto akafa. Kesho yake mimi nafundisha baada mchana, watumishi wachache wa eneo lile wakaenda kamzika yule mtoto. Silikuwa hivyo baba? Ndio. Akafa. Mimi ningekufa, lakini matokeo yake Mungu akanilinda. Kwa nini? Maadui wakipata nafasi wakamuua mtumishi, awe kiroho ama kimwili, lile anga huwa ni mali yao. Wanakuwa na nguvu dhidi ya wale watumishi. Sasa hawaanzaki tu kuua, wanaanzaka kunena maneno tofauti, maneno mabaya. Wanawanenea kama wanawalaani. Sasa walipozikwa, yule mwanamke akaambiwa na mume wake, we mwanamke, umetafadhalishwa na watumishi wa Mungu, kumbe we ni agent, na kanisani sasa umeambiwa ukatubu na kataa, sikutaki, ondoka hapa. Akafukuzwa na mume wake. Alipofukuzwa, mimi namaliza mkutano, Nyumba yao ikawaka moto. Namaliza mkutano na kuja Arusha, kabla sijafika yule mama akafa. Nikarudi kumuuliza Mungu, kwa nini unaruhusu hao watu? Asema hao ni maagenti walioua watumishi wangu wengi kiroho na wengine wakawaua kimwili. Nataka niseme, ndio maana nimesimama, hii ni mara ya tatu kusimama kwenye hivi viwanja. Ninakusihi wewe kanisa, usikubali kunena watu wengine vibaya kwa sababu ya maisha yao. Maana yuko mhukumu wa haki. Ukiona hata hana kitu chochote, ni maskini, hana mbele wala nyuma, maadamu Mungu amemuumba, wewe msalimie. Kama unaweza msaidia, msaidie. Hutaki kumsaidia, achana naye. Maana hujamleta duniani, yuko aliyemleta duniani. Wewe muombe, achana naye, na Mungu atakuhesabia heshima. Lakini ukiinuka kuwanena watu vibaya, kwa sababu yamkini wewe maisha yako sasa ni mazuri kuliko wao. Yamkini wao wanakula mlo moja kwa siku. Yamkini hata watoto wao waendi shule inavyotakiwa. Yamkini si wa kisasa kama wewe. Hawafai hata kusimama mbele yako. Naomba unyamaze kimya kama unamjua Mungu. Waache, Mungu anajua ratiba zao. Nani ajuae wameletwa mbele yako kama kipimo cha huduma yako kwenda juu ama kushuka? Nani ajuae? Nani ajuae vipimo vya Mungu juu ya maisha yako? Kwamba watu hao wanapitishwa mbele zako, ambao wakati mwingine hawana heshima kama unavyotaka wewe, hawana uelewa kama unavyotaka wewe. Lakini nani ajuae kwa kumtumikia kwako Mungu, kwa wewe wokovu wako, kwa wewe maisha yako ambayo kidogo yameenda, lakini sasa nani ajuae ni kipimo chako kwamba watu hao ili ama ujikwae mbele yao ama ufaulu mbele yao, ili kiwango chako kiendelee kwenda juu. Na kusi usiwanene mabaya. Sema amina. Ninakwambia Mungu anatuonya huku akitukumbatia. Watu wengi walikosea nyuma, maisha yao yalikuwa mazuri. Waliwanena watu wengine vibaya. Bwana kaniambia, kwa kuwa wamewanena vibaya, mimi ni mhukumu wa haki. Ndio maana hukumu yangu ilipita ndani yao. Na inapaswa ili wapone utawaombea rehema. Na mimi nikamwambia Baba, niko tayari kuwaombea rehema, maana duniani hakuna mwakilishi mwingine ila ni Roho wako juu ya dunia hii, na hao uweze kuwaponya wafae vizuri, lakini wafundishe waelewe kwanza. Haleluya. Sema hilo ni la kwanza. Unamwona mtu huyu anaitwa Senakeribu. Akainuka, ni mtu mwenye uwezo, ni mfalme, anatukana watu wa Yerusalemu. Leo watu wengine waliinuka wanatukana watu wa dini zingine. Ni kitu kibaya. Kama sisi tumepewa, hata kama tuna karama, tuna vipawa, tuna huduma, tuna utumishi, hayo yote kazi yake kubwa ni kujenga na wala si kubomoa. Na kama ni kubomoa, tunabomoa kazi za shetani kiroho na si kimwili. Zikiharibika kiroho, halafu kimwili tunaona mafanikio. Haleluya. Haleluya. Tunamwona mtu huyu mwisho wake amepanda mambo mabaya, Senakeribu. Mwisho wake anakwenda kuinukiwa na yeye na watu waliotoka kwenye viuno vyake. Elewa, ni mfalme, badala jeshi lake limuue, akainuka mtu aliyetoka kwenye kiuno chake. Nataka nikwambie, ukiwa unainukia watu vibaya, watainuka watu kwenye kiuno chako nao watakupinga. Kama ni watumishi wa Mungu, watainuka watu uliowalea kiroho nao watasimama kaupanga juu yako. Siri zote ulizowaambia watageuka wakwambia, ndio maana ulikuwa unatuambiaga hivi pastor, ulikuwa unatuambiaga hivi mtume, ulikuwa unatuambiaga hivi nabii, ulikuwa unatuambiaga hivi mwinjilisti, ulikuwa unatuambiaga hivi apostle.
Wanageuka, huwezi kuamini. Kwa nini? Inategemea kwenye huduma yako ulipanda kitu gani kwa watu wengine. Na watu wengine huwa wanapanda mabaya kuwavuta wengine waje kwenye dini zao. Hayo unaweza ukayavuna baada ya muda. Ufalme wa Mungu haujengwi kwa fitina, kwa faraka. Ufalme wa Mungu unajengwa katika kweli na haki na amani na uaminifu na utulivu na kibali na maombi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana alikati ananifundisha, anaambia naenda kukupa kanisa la maelfu, nitakuletea watu wa kila namna, lakini utanisikiliza kwa kila hatua, ujue kulea roho za watu. Bwana akaniambia mimi ndiye niliyezifia hizi roho za wanadamu, na nilipokufa msalabani hata Mungu mwenyewe aliniruhusu nikafe. Kwa hiyo nilifia roho ya mwanadamu. Akaniambia lijenge kanisa katika misingi ya umoja, mshikamano, upendo, maana hizo ndio tabia zangu. Wakikunukia kama hawajui, usinene neno baya juu yao, bali we poromoka mbele zangu ili uombee rehema, na utakapoinuka huko nitakupa neno la kusema juu yao, nao watapona, na wakishapona watakataa zile roho, nao watakubariki, nao watakuombea. Utakuwa mtu unayefaa juu ya roho za watu wengi. Akaniambia usimshawishi mtu kwa namna ya kumsema mtu mwingine vibaya ili upate kibali. Utaharibikiwa huduma yako. Lolote apandalo ndicho utakachovuna. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Haleluya. Nakumbuka kanisani kwangu Mungu aliponiita, nilipita mapito, sina muda wa kuyashuhudia, lakini mwisho Mungu anasema nilikuwa nakuandaa kwa ajili ya roho za watu, ili ninapokutuma hata kwenye roho ya mtu mmoja uithamini kama mimi ninavyoithamini. Akaniambia watu wengi huwezi kuwatambua wakiwa chini. Kila mtu akiwa chini ni mnyenyekevu. Kila mtu akiwa chini, hata ukimlalisha chini yuko tayari. Mtu akiwa chini hafahamiki chini, hata ukimwambia lala chini ya mti yuko tayari, sema haleluya, Bwana nifunike. Asema zile roho huwezi kuzijua zilizojificha. Asema nikianza kuwabariki ndipo zile roho zinatokezea ndani yao. Na nielewa kitu nasema. Mungu akitaka kila mtu akiokoka, maisha ikiwa ni chini, sauti ya Mungu inaweza kawa kubwa ndani yako. Wale watu ni wanyenyekevu. Hata ukimpa makande atakula, watumishi wanajua. Hata ukimpa uji wa juzi, ukienda kwa mshirika anakuambia usijali, anakutia moyo, anaambia tutafika, usiogope. Unakuta watakatifu wanapigwa huko na huko, maana wengine hawajatahiriwa mioyo yao na nafsi zao. Mshirika akiondoka akaenda kanisa lingine, la, hey, upanga huo. Kama mimi nimekulea umeondoka, tutajua. Anakutamkia maneno magumu, lakini hawajui ndio vifo vyao. Wewe unakuta mtumishi wa kweli anakutia moyo. Wewe una neno mabaya, anakuambia usijali, wala usiwaombee mabaya, wala ukikutana nao wasalimie, maana ni wanadamu. Anakujenga naye kwa sababu yuko chini. Ngoja apate gudugudu. Sisi kule kwetu bara tunaitaga gudugudu. Najua gudugudu. Wewe hujui gudugudu bwana. Toyo. Ngoja apate toyo. Krr, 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 krr. Ah. Ndipo naanza ngoja apate chakula.
Ngoja apate akiba hela kidogo, ngoja apate jina, ngoja awe na washirika 20, 50, 100, ngoja. Ndipo utaanza kukiona kinachotoka huku. Unaanza kuona misimamo, misingi. Matokeo yake badala kupanda ndio narudia pale. Ukienda kwa yule mama sasa, kwa sababu leo una gari, una gudugudu, una nyumba ya bloku, na kweli Mungu amekupa, wala sio ujanja, ni Mungu amekupa. Lakini hivyo vitu vinaweza vikawa, watumishi wa Mungu, vikawa ni kipimo, ama uendelee ama uishie pale. Kunyenyekea tena kwa Mungu, wewe uko nashukuru Baba, asante. Ukifika kanisani ndio nachambua neno gani leo niwape. Roho Mtakatifu sema, maana nilikuwa busy jana zote. Ni kama lile la Jumapili lilikuwa moto, ngoja nirudie hilo hilo. Na kama yuko mpinzani unamuona hakusikiagi vizuri, ngoja nitafute na Warumi. Watiini mamlaka iliyowekwa, na yale yaliyo, hakuna mamlaka isiyotoka juu. Na mimi ni mpakwa mafuta mwenyewe, sijui ya alizeti. Inakuwa tabu. Leo tunakumbushana, Bwana ameruhusu tukumbushane. Tumepewa kujenga, tumepewa kulea. Haleluya. Bwana akaniambia wakati ananiandaa, akaniambia thamini kila roho naileta, iwe ni tajiri iwe ni maskini. Na kisha usiangalie walichonacho, niangalie mimi ninavyoona ndani yao. Usiwafuatilie kwa sababu wana chakula, wana magari, wana pesa. Usiwafuatilie kwao, bora mfuatilie maskini ambaye hata jioni hajui atakula nini. Ilikuwa ngumu na mimi nilikuwa maskini. Sasa na unajua watu wasomi, watu wenye hela kidogo, wafanyabiashara nao wana upendo. Ukienda kwao utakunywa chai ya maziwa. Ukiondoka atakwambia pastor, hebu chukua na hii. Maskini hajui kutoa, maana hana. Yeye anatoaga muda wake wa maombi tu. Anaambia pastor tunakuombea, ananguruma tu gugugugu, lakini mkono hanyoshi, maana bado maskini. Oh, Bwana kaniambia hao ndio kipimo chako. Waulize wanavuka Yordani, waulize. Kuna wasomi, kuna watu wa serikali, kuna watu wakubwa wanaochaguliwa na rais. Mungu amewaleta. Lakini uliza kama nimeenda nyumba zao. Leo ndio nabomoa siri basi. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unasema usipowatembelea Sumbe wanaweza wakachukuliwa na watu wengine. Sikiliza, aliyekufa msalabani ni Yesu. Akikwambia Yesu utakuwa na watu hawa, lazima utakuwa na hao watu. Hakuna atakayeondoka. Sema amina. Cha msingi Bwana akaniambia wewe kaa mbele zangu. Akanifundisha Matendo ya Mitume sura ya 6. Akaniambia wewe hujui nini? Wengine walitaka kukosea kama wewe unataka kukosea. Unataka wafariji wafuate fuate kama umekuwa mbuga za wanyama. Kaa mbele zangu. Mwisho akanipa hekima. Akaniambia kuna watenda kazi hawa kazi yao nini? Mashemasi, wazee wa kanisa, kazi yao nini? Wawafuate watoto wangu. Alafu wewe jifiche mbele zangu. Ukija kutokezea mbele zao wanapata majibu yao. Sema amina kama unanielewa. Makuhani wanajua ndio kazi ya Mungu aliyeitia. Sawa sawa na Matendo ya Mitume 6. Kazi yao wanatakiwa wakae kwenye maombi. Halafu Mungu awape lile neno. Wakisimama wahudumie roho za watu.
Na baada ya kuwahudumia wanakutana na shuhuda kesho yake, wanaanza kusema hivi ni mimi tu au ulikuwa? Umetambua nafasi yako, umetambua na nafasi ya wasaidizi wako. Nimeenda kwenye harusi moja, nikamwonea rafiki yangu mmoja kule Arusha miaka ya nyuma, nikamwonea huruma sana. Ilikuwa ni harusi, ana wazee wake wa kanisa, ana mashemasi. Kwenye chakula yupo, achungulie huko. Kwenye sadaka atoe, yeye anasimamia. Kugawa chakula yupo. Nikasema wewe baba una balaa bluu nini? Hawa walipewa wa nini? Kama uamini, sio wafundishe wawe kama wewe. Kila mahali yuko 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 yuko. Na watu wakikugundua huko huko hivyo hawatakuamini hata na wao. Na wasipokuamini Yesu anakuambia basi sasa nilikwambia nijengee kanisa, tabia gani? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Ni vile muda wangu ni mdogo, nataka niseme. Bwana kaniambia wale watu unawalea sio wa kwako, ni wa kwangu. Na kila wakati unisikilize kwa ajili yao. Ndio maana kila mtu aliyetoka kanisani ambaye Mungu amemuita, nilihakikisha Mungu alipomuita anaenda nampeleka sangine na miguu yangu. Leo nina wachungaji ambao Mungu amewaita na ninawapenda, nawatakia mema. Nikiona wanafanikiwa moyo wangu narukaruka ndani kama katoto. Maana nataka Mungu awafanikishe ili yeye ainuliwe. Wengine wakiona mtu mwingine amefanikiwa roho zao zinauma. Una roho ya nge, una roho ya mamba. Mtoto wako akifanikiwa kama ufurahi, una balaa blue. Mungu atusaidie. Ndio maana nataka niseme hivi, hata kanisani mpaka sasa wengine ni wachungaji wameenda, na kila wanapoenda na wabariki kwa moyo wangu wote wote. Na Mungu akiniambia makosa yao na waonya, uso wangu ukiwa mkakamavu mbele yao, maana sitaki kuwasema pembeni, ili wanapopona waige tabia baba yao, na wakiniga wanakuta mimi nimemwiga Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Maana hila zimewaua watu wengi, hila zimeua huduma nyingi. Mtu anakukumba anakupenda mwanangu, na akitoka sema namvumiliaga tu. Amvumilia tu. Mwingine anambia akiona huyu anasumbua kanisani, anasumbua, badala kumuuliza Mungu sema namfungulia kanisa aondoke. Anakutupa huko. Endelea tu. Baadaye sema ningefanyaje, namtoa huko. Utazaa mapoza, mwishoni yatakuja kukua wewe yaliyotoka kiunoni mwako. Maana yalitoka kiunoni mwake. Eli alikuwa na watoto wa kuwazaa. Wakati wanafanya makosa akaacha kuwanyoshea, akifikiri watatawanyika, watamdharau, akataka kuwapa mafuta mazuri. Nani amekuambia ufalme wa Mungu unajengwa na hata watumishi wanajua? Ufalme wa Mungu haujengwi kisiasa ya kiroho. Ufalme wa Mungu, neno la Mungu ni amina na kweli. Kweli yenu iwe kweli na sio yenu iwe sio. Ufalme wa Mungu haitaki watu wakuone wewe ni mzuri. Ng'ang'ana na Mungu akupe pointi na wanadamu watarudi miguuni pako tu. Usipong'ang'ana na Mungu, yeye akwambia mwanangu unanipendeza, ukataka wanadamu wakupendeza, watakufukuza mchana. Kwa hiyo wakati mwingine wakikosea, namuita Nakaa naye, nagombana naye, namwambia tabia hii na hii ni mbaya, ni chukizo kwa Mungu. Sijali uliniletea mpunga, uliniletea sukari, uliniletea suti, haijalishi, maadamu sikuonei, maadamu najua nina neno kutoka kwa Mungu. Maana sina maisha mengine, nimepewa nafasi ya ukuhani kumwakilisha Yesu. Ni neema, ni neema, sio sifa, ni neema. Najiulizaga, nikikosea nitakuwa mgeni wa nani? Kosea basi uone wanadamu, ndipo utaona nilikuwa najifanyaga ana Mungu, alikuwa anajifanyaga wa kiroho. Sasa na nyie alikuwa wa kibubu. Wanadamu wana maneno, akikwambia neno unaenda kuharisha. Nakwambia kweli, akikwambia neno pa tumbo inashika la kuharisha. Watu wana maneno magumu. We kakutana na mtu mmoja anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Abili. Kaini. Kakutana na Kaini. Alimjibu Mungu, anafikiri Mungu naye ataenda kuharisha. Hajui Mungu ni wa uzima wa milele. Ana balaa blue. Mungu anamwambia hivi, Kaini, damu ya ndugu yako inanilia. Ndugu yako yuko wapi? Mbona ulikuwa naye? Anamwambia, unaniuliza mimi kwani ni mlinzi wake? Alifikiri akimwambia Mungu hivi tumbo litamharishia. Hajui Mungu ni roho na ni wa milele. Akamwambia, I say, Yero, wewe unanijibu hivi eh? Sikiliza nikwambie, mimi nakupiga ki-action. Na kuwekea alama tu hapa alafu umelaaniwa. Kila mtu atakaye kuangalia mzee anakukimbia. Hata chakula huwezi kukula. Biblia inaniambia, hainiambii tena wapi Kaini ameenda kufia. Aliona cha moto. Nafikiri hata viatu alikuwa hana. Ninaomba Mungu akusaidie. Usiwe mtu wa kuwasema watu vibaya. Uwe mtu wa kuwajenga watu wengine. Sema amina kama unanisikiliza vizuri. Haleluya. Kanisani na watenda kazi ambao wanajua nafasi zao, na nimewekeza moyo wangu wote wafanye kazi, na wanapotumika wanapata kibali kikubwa kwa watu wengine nje. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba watu wengine wakiona akipata kibali wanasema atapindua kanisa. Kanisa la kwao la Yesu. Aliyekuita yuko wapi mpaka wapinduliwe? Wanafanya huduma, kila mtu anakaa kwenye nafasi yake, wanasimamia zoni, ibada za huko nje. Mimi mwaka mzima hata siendi hata moja, lakini kanisa linaongezeka. Ni watendakazi ambao wametambua nafasi yao, wanapofanya wanamwakilisha Kristo. Wakija na wapiga piga na waambia endelea mbele, Mungu na akubariki. Kwa nini? Tumeitwa kujenga mwili wa Kristo. Hatujaitwa kwa ajili ya kujenga dini. Inaweza ikawa ni dini kwa sababu ya serikali kuifahamu, lakini tumeitwa kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Lazima niwapende, lazima niwainue, lazima niwanene mema, lazima wanapokosea niwaonye kwa ukali. Saa ingine mpaka wanaogopa, sema huyo baba atatufukuza. Naambia ni kwa sababu sitaki mkosee, maana mkikosea adui atapata nafasi ya kuwapiga, na mkipigwa mimi nitawasaidiaje? Sema amina. Ndio maana kwa kuwa watumishi wa Mungu naye wako hapa, watumishi wa Mungu, Mungu anataka mkajenge kanisa. Wale wanaoinuliwa kiroho, kihuduma, watieni moyo. Utaona na kuwaombea. Mwanadamu anatakaga hivi, ajua unampenda, umemwamini kutoka moyoni, Akikuamini kutoka moyoni, hata ukimwambia hii ni baya, unaona anasema ni kweli. Lakini asipouelewa moyo wako kwanza, anaweza kukuzunguka. Akiuelewa moyo na anajua msimamo, hata akitaka kuzunguka, utaona Mungu anakutangulia. Bwana alikuwa ananiambia, waambie watumishi wangu, vipawa vinapoinuka kanisani, watumishi wanapoinuliwa, wawatie moyo na kuwapenda na kuwaombea mbele zangu. Ndipo akasema nitainua huduma zao sana, na nitapoinua huduma zao, watoto wao nitawatuma kila mahali, watapata majina kutokana na hao watoto wao, maana wataujenga mwili wa Kristo, na itakuwa ni sifa, na viwango vyao hawatabaki jinsi walivyo. Sema amina kama unanielewa Bwana. Na wale wenye hila makanisani ambao najua Mungu anakuambia na hila, usimuonee aibu, mwambie Mungu nifanyaje? Akikwambia mwambie akae pembeni, muondoe, mkae pembeni. Usiseme ataondoka na watu. Watu sio wa Mungu, sio wa kwake, ni wa Mungu. Acha aondoke, alafu akutane na mkono wa Mungu aliyokuongoza. Sema amina kama unanielewa Bwana. Maana watu wengine wamejisahau, wanaona kama madhabahu ni za kwao, si za Mungu tena. Hawautafuti uso wa Mungu, wanataka kuongoza wachungaji. Wanataka kumkomandi mchungaji kwa maneno mazuri, lakini ni waovu. Kwa nini? Mungu ananiambia onya, kwa sababu naenda kurudi kwa watumishi wangu, naenda kutumia vinywa vyao, naenda kusema ndani yao, kanisa langu lirudi kama kwanza. Mtaona matajiri watakuja makanisani, wanaletwa na Yesu kwa sababu kuna kweli ndani yako. Sema amina kama unanielewa. Maana Mungu ndio anaweka kweli ndani ya watu. Halafu hiyo kweli inaposemwa, Mungu anawaweka wale watu huru. Ndio maana Gideon aliuliza, yuko wapi Mungu wa baba zetu? Yako wapi matendo makuu ambayo tulihadisiwa na baba zetu? Alikuwa ni Wakristo, walikuwa ni taifa la Mungu, ni Waebrania. Lakini akina Gideon wanaficha ngano, uchumi mbaya, nani kaupiga? Yuko wapi Mungu wa baba zao? Wao wanafikiri kwa sababu ukimuita tu anashuka. Mungu akishuka atakwambia yapasayo. Watumishi wanajua Mungu ukimuita, iwe ni mlimani, iwe ni nyumbani, iwe kwenye maombi ya mfungo, unapomwita huwa akija anakupa yapasayo. Hayo maagizo anapokupa ndio agano linaanzaga. Sema amina kama unaniambia. Sikiliza, Mungu alipomwita Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 alifanya naye agano, akamwambia atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Ukisoma sura ya 17 Mungu anamtokea tena Abraham, anamwambia hivi, ukawe mkamilifu, ukasimama mbele yangu ukawa mtu mkamilifu, maana nakwenda kufanya agano na wewe. Kwa nini? Mbona alifanya agano sura ya 12, sura ya 17 anataka kufanya agano gani? Kila wakati Mungu unapopata nafasi ya kukaa kwenye uwepo wake, Mungu anashuka. Akishuka kuna maneno atakupa. Anapokupa hilo ni agano. Na usipoyafanya kiukamilifu kwa wakati, usipoyafanya ndipo watu wengi wanaachwa hapo. Wanamuita Mungu lakini ameshawaacha. Kwa nini? Hujafanya aliloagiza. Yeye ni boss kuliko mabosi wote. Sema amina kama unanielewa. Siku aliponiambia, anaambia unanililia baraka, unataka nikupandishe chati, ndio. Unataka nikubariki, hata kama nilikuahidi baraka, lakini napofika saa ya kubarikiwa lazima nitakupima. Akasema vitu vyangu ni vya gharama, na gharama kubwa natafuta moyo wa mwanadamu. Akanifundisha, akaniambia hujaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 2 na kuendelea. Hapo asema hivi, niwapitisha wana wa Israeli jangwani, nikawatweza, nikawashusha, ili nipate kujua mioyoni mwao watashika sheria yangu au la. Nikamwambia ni sheria gani? Bwana akaniambia sheria yangu ni yale maagizo aliyokuwa anamwagiza Musa kwa ajili yao wayafanye. Walipokataa kuyafanya, walivunja agano langu, walivunja sheria yangu. Na wanapovunja sheria, mimi ni wa milele, ni wa haki. Mwanadamu atapita kama maua, lakini mimi nadumu vizazi na vizazi.
Akaniambia na wewe nakuonya, kama unataka utembee pamoja na mimi kwa njia ya baraka, utayasikiliza maagizo yangu. Ukikosea na kuacha, lakini bado utanitumikia, lakini hautakuwa na mafuta yangu. Kinachotofautisha watumishi ni yale mafuta yanayojidhihirisha kwamba Mungu yuko katikati yake. Si kwamba utaenda jehanamu, never. Maisha yale ambayo Mungu alitaka hutayafikia. Kwa nini? Huna hutunzi agano la Mungu. Oh, asante Bwana. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Nisikilize. Watumishi ambao nawaona hawa, viwango vyao vinaenda kwa sababu ya kusikia. Kila mtu alipoitwa anajua alivyoitwa. Wengine wameandika wakaweka na kwenye diary, wakaweka kwenye notebook, wakaandika. Lakini ili yatimie lazima akuongoze. Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Sema amina. Na unajua kila hatua ni daraja lako, ama upande ama ushuke. Sikiliza, ndio maana kama hutaki Mungu aongee na wewe usikae kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi, hata kama umekosea, atakuja kukuambia umekosea 1 2 3, tubu. Maana yake chukua hatua ya kutubu. Ukitubu ndio anaanza kuleta sasa maagizo. Sema amina kama unanielewa Bwana. Sikiliza, na mimi nilikuwa maskini. Nimembeba baba yangu maiti kilomita 65. Elewa, mtu anayebeba maiti ya baba zake ni mtu maskini, ameshindwa kukodisha hata mkokoteni wa ng'ombe. Sasa usifikiri ni kitu cha mchezo. Usifikiri unaponiona leo ni bishop ukaona tu mtu amefumuka tu from nowhere. Ila inauma kwa sababu watu wengine hawakai rohoni, ila wanataka vitu vya rohoni. Bwana akanifundisha, akaniambia watumishi wangu wengi watakuja mbinguni, lakini hawana ahadi zangu, sizitimizi duniani. Kwa nini? Wanavunja maagano yangu. Nikamwambia wanaovunja maagano yangu itakuwaje? Asema watalisema neno langu, lakini hawana mafuta yangu. Wanaweza wakapokea ujumbe wa sauti ya Mungu, akawapa na maono, akawapa na mistari ya Biblia, watafundisha. Watu wasema amefundisha neno zuri, lakini mafuta yangu hayatatokea kwao. Kwa nini? Akaniambia nawatumia kwa kitambo, kisha waondoke, niite kizazi kingine. Kwa nini? Wamevunja agano langu. Mungu ananiambia kwenye agano mimi nakufuatilia, ndipo kupanda kwako ama kushuka kwako. Nilipomuelewa kila kitu, nikamwambia Baba, niko tayari. Akanambia ina gharama lakini inalipa. Hilo neno Mungu aliniambia, ina gharama lakini inalipa. Nikamwambia na maana gani? Ananiambia kila kitu kwangu lazima ukigharimie. Nikamwambia Baba, niko tayari. Mungu akafanya muujiza. Nilipopata hela ya kwanza, akaniambia nenda mjengee mama yako nyumba. Saa hiyo mimi sina hata kiwanja. Nilimwombea mtu mmoja wa serikali, mtu mkubwa tu mkoani. Alikuwa na tatizo sehemu za siri. Wana attend KCMC. Mimi na mke wangu tunajua mke wake ametokwa na fungus. Vitu vimetokea vya ajabu. Kwa hiyo akienda KCMC zaidi ya miaka 3 wanateswa ile. Baba naye halmashauri ya mji imeshakufa. Basi. Lakini wanampenda Yesu. Alipokuja nikamlilia Mungu, Mungu ananiambia niko tayari kuwafungua, lakini niko tayari kufanya agano langu, kulisikiliza. Nikamwambia naam kabisa. Walipokuja nikawapa maelekezo Mungu alionipa, nikawaombea. Siku ya kwanza nikamwambia mwanamke, siku ya kwanza Mungu atakufungua wewe. Siku ya kwanza anaenda jioni mpaka usiku haoni. Kumbe siku ya kwanza Mungu anaangalia masaa 24 ni siku moja. Asubuhi yake anaenda chooni, yuko hapo mjini mpaka leo. Anaenda toilet, anaoga. Mama watu hawahi kazini na mume wake naye anaoga. Ni watu wenye uwezo mkubwa tu. Kwa hiyo baba anaoga bafu hii, mama anaoga bafu hii. Sisi tuna banana banana bafu za choo. Mungu yupo. Roho ni yule yule Bwana. Wewe mradi songa mbele Bwana. Hata kama una kanyumba kakupanga, maadamu roho aliyo kwa Sumbe na roho aliyo ndani yako ni huyo huyo aliyemfufua Kristo Bwana. Wewe songa mbele Bwana. Sema amina kama unanielewa Bwana.
Wangapi wanataka niongeze? Sikiliza, maana Mungu anatujenga. Kwa hiyo mama asubuhi, usiku kucha amesubiri hajaona. Tena hiyo hali imemkaza, anatembea kwa shida sana. Asubuhi sasa anaenda anaoga, baada ya kuoga anaamua kujitawaza, kujisafisha. Ile kuinama tu chooni namna ile kitu ikaanguka, ni kama limekusanya. Akashangaa kitu imeanguka kama limdudu. Akapiga kelele, mume wake akaja. Akamwambia baba, angalia kitu imetoka. Ni kama limechunwa kama ngozi, likaanguka pa. Akashikashika hivi hasikii maumivu. Wakapiga kelele. Wakasema huyu ni Mungu. Wakaomba na ruhusa kazini mwao. Mume naye alikuwa ni mtu mkubwa, akaenda kutoa taarifa ofisini akaandika. Wakapiga gari moto, wakanifuata, wakanikuta niko kwenye chumba cha kupanga. Naitwa Sumbe bwana. Nimekaa chumba cha kupanga bwana. Sema amina kama unanielewa bwana. Ndio maana kiburi kwangu utakiona bwana. Sema amina. Hata kama Mungu ananibariki utaona kiburi kwangu bwana. Haleluya. Wakaja wakaniambia, I say Mungu amefanya. Nikamwambia afanyeje? Mama tayari. Mama tayari, nini? Tayari. Naambia sawa. Nilipoelewa sema sawa. Ila mimi bado. Nikamwambia wewe subiri, ngoja Mungu atafanya. Wewe nende, kama ameanza atakamilisha. Na mimi nataka nikwambia Mungu kama ameanza atakamilisha Bwana. Usihofu. Mungu akianza anakamilishaga. Na akianza kukamilisha, nataka nikwambie hivi, mauti na magonjwa hayatasimama juu yako. Kwa nini? Mungu ameanza kusema lazima utawini, utawini Bwana. Wewe na watoto wako mtawini Bwana. Wakawa na furaha na kuambia, siku hiyo ningemwambia nataka kuku wa kuchoma wangetoa. Lakini sikujaribiwa. Niliambiwa niwe mwangalifu. Wananiambia sasa twende nyumbani. Wapi? Wewe twende nyumbani. Nikajisahau kidogo. Nilipoenda kwenye mji wao wanaandaa chakula. Hii. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia ndio umeanza kulipwa au. Nilitokea mlango uwani, wanafikiri naenda chooni. I tell you. Nilitokea mlango uwani nafikiri naenda chooni, kumbe mimi naishia Ngaramtoni. Nikazima na kasimu kangu. Wakatafuta huyu baba amechukuliwa na roho au ama waizi wamemchukua au. Mungu akisema nawe kwa kukukemea na kuambia hata mifupa inaharibika. Hata mifupa. Nikafika nyumbani, nikawasha simu. Mtumishi, naambia naam. Uko wapi baba? Nikaambia niko Ngaramtoni. Wewe. Tatizo gani? Nikamwambia nilichokipata naomba niacheni. Ila miujiza yenu itaendelea. Miujiza yenu itaendelea ila niacheni. Tutakutana Jumapili. Nikaondoka. Sema amina kama unanielewa. Maana aliniambia ina gharama lakini inalipa. Mimi sikujua, mimi nifikiri tu mkate na Blue Band. Utumishi sio Blue Band na mkate. Unakula siku mbili tatu. Watumishi wanajua. Wiki nzima Mungu anakupa mzigo, unalia tu. Unafunga bila kuambiwa funga. Maana mambo yamekamatana. Nikatubu, hilo lilinitubisha siku mbili. Namwambia Mungu, Mungu ananiambia si ndio saa ya malipo yako? Na mimi nakuacha. Nikaambia usiende. Chonde usiende baba. Nitaenda kwa nani? Na unajua nikaanza kumkumbusha, unafikiri labda Mungu sio mtoto. Nikaanza kumkumbusha, baba si unajua nilibeba maiti ya baba yangu kilomita 65. Baba nisaidie usiniache. Akaniambia si afadhali umbeba baba yako, kuna wengine wamefia misituni hata ndugu zao hawajui. Na wewe unaweza ukafia huko. Mimi bado ni mfalme wa wafalme. Mimi ni Bwana wa mabwana. Mimi niko niliokoa.
Mpaka siku ya pili usiku karibu na asubuhi, Mungu akaja kwa rehema zake akaniambia, nimetambua moyo wako hauna hila, nimekusamehe mwanangu, nitatembea tena na wewe. Nikamwambia basi basi, nikamwambia inatosha baba, natosha, natosha baba. Jambo la kuhadisiwa ni zuri, kuhadisiwa ni zuri sana, lakini saa ya vitendo mwisho. Siku ya pili, wakati wale watu wamefurahi usiku wake, baba amelala, mama yeye yuko rede, mambo Mungu ni moto moto, baba bado halmashauri ya mji mbaya, amelala usingizi. Haya anasema kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana sisi tuna heshima zetu hapa. Baba karibu na ile asubuhi anaota. Takwambia siku nyingine aliota nini. Ile kuja kuamka, barabara zinafagiliwa. Mungu akatukuzwa. Sema amina. Bwana akasema nao, akasema sasa anasema nao, maana nimewakea guarantee kuja kwangu hamna. Jumapili ndio tutakutana kanisani. Na kaona hao wanataka kuniharibia. Jumapili nakuta kanisani wananiangalia kwa huruma. Ni kama tupe dakika moja tukwambie na mengine. Nikamwambia hamna, sikiliza neno. Nataka kunikosesha nitakuwa mgeni wa nani? Mungu alikupenda ukiwa maskini, ukianza kubarikiwa usibadilike. Mungu anakuokota kutoka jaani, akianza kukupandisha usiharibikiwe. Sema amina. Baada ya muda Mungu akasema nao, akasema nitoleeni sadaka ya kunishukuru kwa matendo makuu. Mungu ndio anawaambia nitoleeni mimi sadaka, yani Mungu, toleeni mimi Mungu sadaka ya kunishukuru kwa ajili ya kuwatendea matendo. Sio Sumbe. Sio nani? Sio Sumbe. Huku hajasema ni Sumbe. Alafu baadaye akawaambia baba tuko tayari kutoa, tutoe shilingi ngapi? Wakaambiwa. Alafu akawaambia kwa sababu nimemtumia mtumishi wangu kama chombo. Fikiri hapo. Lugha za Mungu zimenyooka. Nimemtumia mtumishi wangu kama chombo na anaelewa, pelekeni hiyo sadaka kwake. Alafu na mimi nimelala usiku, Bwana anaambia angalia, hii ni baraka nakuletea, uipokee. Nikaona bahasha ya bluu kubwa. Sikwambii ilikuwa hela ngapi, lakini ile hela ilijenga nyumba nzima nzuri kuliko unavyofikiri. Nikaamka usiku, tunaomba saa 10, naambia mama, nimeona bahasha ya bluu na nimehakikishiwa naletewa hela. Ni nzuri mama. Mama kaniambia baba, tunanuka shida, tunanuka kutokunywa chai, si Mungu afanye. Nikaambia we, lazima tumuulize. Kesho yake, na unajua watu wa serikali wakiletwa, dereva anabakiaga kwenye gari hapo, anasubiri. Wale wakashuka wakaja kanyumba ketu kakupanga. Akasema pastor, sikuwa bishop, haikuwa tu mchungaji. Mchungaji, tumekuja. Nini? Mungu amesema na sisi. Si niwaambia mwa mnakuja Jumapili. Anasema tusikilize baba. Tukaingia hapo kasebule, hapo ndio chumba, hapo ndio sebule. Lakini Mungu hadharau watu wa namna hiyo. Ndio ajabu yake. Hata kama uko nyumba ya nyasi, wewe fanya ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio maana watumishi wengi unaowaona hakuku Meru walipata wito wao mlimani na sio nyumbani. Wanakaa porini wanaomba. Mungu ni wa ajabu sana. Wakaniambia hii sadaka tumeamuriwa. Nikamwambia umepeleka kanisani, nikasahau. Hapa tumeambiwa tukuletee wewe. Nikamwambia iko wapi? Walipotoa hivi bahasha ya bluu, nikakumbuka. Nikakumbuka. Nikamwambia sasa piga magoti.
Sasa jaribio la kwanza mimi sikujuaga nimewaombeaga nini. Unajua shida ni mbaya. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, sijui nimeomba, nikasema ame. Nikamwambia leta. Mama chukua weka huko ndani. Nikamwambia haya nendeni. Wakaingia kwenye gari. Hao tukarudi tukajifungia kamlango. Kaambia mama, hebu tuangalie kufungua hivi. Kwenye shida mnapendana kweli kweli. Sina wewe unajua. Leo umefanikiwa kidogo namuona mke wako sio kitu. Lakini kipindi ile mlipopendana silikuwa najua. Leo mbona namuona sio kitu baada ya kupata kamchuzi I say. Baada ya kupata watoto wawili watatu unamuona kama anapitwa na wakati I say. Wewe mtunze tu, ni huyo ndio mzuri. Sema amina Bwana. Shetani asikudanganye Bwana. Mke wa kwanza ndio mwenye baraka zako Bwana. Sema amina kama unanielewa Bwana. Tumezishika zile pesa tukapiga magoti. Tulipokuwa naomba Mungu anaambia, nilikwambia mjengee mamako nyumba. Chukua hizo pesa mjengee mamako nyumba. Nikamwambia mamsap, sikiliza. Hii pesa naambia tusipunguze hata shilingi. Jenga mama ya nyumba kule bara. Mama anambia ina maana hatupati nani debe la unga hapo. Mama kaniambia mwisho, kama umehakikisha hivyo basi. Hatukutoa hata shilingi. Mungu ni wa mahesabu. Tukajenga ile nyumba na mke wangu kule kwa mamangu, maana mama yangu ni mjane. Mpaka tukaimaliza. Ilipoisha na kulipa mafundi na yenyewe ikaisha. Pyu. Kutoka hapo, baada ya kutii, wakati namshukuru Mungu, naenda kutoa sadaka kangu na mke wangu kanisani, namshukuru kwa jinsi alivyotutumia. Akaniambia kwa sababu nimeona uaminifu wako, sasa nakufungulia mlango na ununue kiwanja Arusha. Sema amina kama unanielewa. Kutoka hapo Bwana akaanza, lakini natunza agano lake. Sema amina. Wakati naandaa mkutano mahali hapa, Mungu aliponisemesha andaa mkutano wa semina, akaniambia sio mkutano wa injili, wa semina, watu wangu wakae, maana wamenipendeza. Asema King'ori imenipendeza, asilimia kubwa wananipenda. Oh my God. Sema amina kama unanielewa. Anaambia mwanangu nakurudisha kwa sababu watu wamenipendeza. Wanatoa muda wao kunisikiliza, wanafuatilia kile ambacho nilisema kwenye kinywa chako, na wamehakikisha ni mimi, na ndio maana watakuja. Na mimi nataka nikwambie, wakati naandaa mkutano huu wa semina, Bwana akanifundisha, akaniambia utaweka viti uwanjani, wasikae chini. I'm sorry kama mmekaa chini, msamehe, ila siku nyingine kitaeleweka. Hapo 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 anaambia liambie kanisa langu. Nikaliambia kanisa la Vuka Yordani na viongozi. Fikiri watu wengine wanatoka Mbeya, anawaambia namtaka fulani, namtaka na fulani aje hapa. Namtaka na mwingine kutoka Mwanza aje hapa. Nataka ile kwaya ya kutoka Mwanza ije hapa. Napewa order. Na hizo order unalipa gharama. Maana unaamriwa kwa ajili ya roho za wanadamu. Sikiliza, unaweza usinielewe, ni kipimo changu. Ndio maana yeyote anayejaribu kuninyoshea kidole anakutana na anayeniagiza. Hiyo ndio siri. Kila mahali naenda, saa ingine na mali zangu. Watoto wangu wanataka kulalamika, baba, magari unatumia kwa ajili ya dini. Na wakumbatia. Nawaambia, kwani mnataka nini ambacho Mungu amekosa? Ambia Mungu amenipa hivi kwa ajili nivitumie kwa kazi yake. Nikigoma tu vitapukutika wanangu. Watoto wangu wananibariki, wanaambia baba tumekuelewa. Ndio maana elewa siri ya utumishi ulioitiwa, ndipo kiwango chako kitainuka. Alipoanza akaniambia, huwezi kufundisha kanisa sadaka wakati wewe hutoi sadaka. Huwezi kufundisha kutoa fungu la 10 wakati wewe huwezi kutoa fungu la 10. Asema wewe utatoa fungu la 20 katika mapato yako yote. Hicho ni kipimo, kiwango. Watu wanang'ang'ana kutoa fungu la 10, natoa la 20. Alafu napeleka mahali Mungu anataka, tena kwa wakati.
Unaponena mafuta ya Mungu yawepo. Mafuta ya Mungu yanakuwapo kwa maagizo ya Mungu. Unapoyatii na kuyafanya, yeye anatokezea mbele yako ili ijulikane ni yeye aliyesema. Sio kitu cha ajizi. Ni zaidi ya dini zetu. Ni zaidi ya taratibu tunazoweza kuzipanga. Unapotii ndio unaona unatoka ukiwa salama, unarudi ukiwa salama. Watakutega kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ndipo utaona ukuu wa Mungu unapotembea. Sadaka natoa kanisani ilianza na shilingi 1000, akanipandisha 2000, nikaenda 5000, akanipeleka 10,000. Ananiambia kila Jumapili utatoa 10,000, nikatoa 10,000, akanipandisha mpaka 15,000, akanipandisha 20,000, akaniambia leo Jumapili, kila Jumapili natoa huko. Sikwambii, maana ni agano langu. Sema amina kama unanielewa. Niwe kanisani kwangu Vuka Yordani, niwe makanisa yoyote ninapokuwepo, kila Jumapili lazima nitoe ile sadaka. Mungu ananiambia hii ni agano nililoagana na wewe. Na unapotoa kwa uaminifu, sikuangalii wewe, naangalia na kizazi chako. Sikiliza, Mungu alimtoa Yesu Kristo. Hamwangalii tena Yesu Kristo, anaangalia mpaka mwili wa Kristo. Ambapo watumishi wengi kwenye kutoa wamefeli. Halafu wanataka wawe juu. Haiwezekani. Na usipokwenda juu kiwango kwa uongozi wa Mungu, watoto wako hawezi kwenda juu, wawe wa kiroho, wawe wa kimwili, watashuka tu, hata kama wanaimba usiku na mchana, mpaka baba yao asikie uongozi wa Mungu aanze kufanya, ndipo watoto wao wataiga. Adamu akazaa watoto wanaofanana naye. Mwanzo sura ya 5. Watoto hawezi kumpita Adamu, watoto hawezi kumpita baba yao. Baba, kama unataka kanisa listawi, mtumishi, huduma istawi, lazima umsikilize Mungu kwa kila jambo. Ina gharama, lakini nalipa. Na moyo wako unapofanya, moyo wangu unafurahi, namshangilia Bwana. Na ngojea sema Jumapili itafika saa ngapi? Kama naona njia hazijafunguka vizuri, nafunga na kuomba kwa dharura. Namwambia Baba, nina agano na wewe. Ninaona milango haijafunguka. Fungua mlango wangu Bwana. Nafunga kama vile mtu ambaye amepata tatizo. Unaweza kusema si yeye hajafungua, kwani utatoa ni kama hajafungua? Na Mungu anakuambia hivi, umefanya vita hata kumwaga damu. Hujaonyesha hata kufanya vita. Maana unapokuwa na agano, adui atazuia. Na Mungu atakupima unachukua hatua gani. Ndipo sio kwamba nimefika, lakini naanza kuiona njia ya Mungu. Watu wengine hawajui. Wakati mwingine anaambia inuka, unamwona yule mjane? Unamwona yule mjane? Akaniambia ndio. Amekaa na wewe kanisani muda gani? Nikamwambia ile miaka. Akaniambia nimemweka hapa kuwa kama bawabu. Kazi yake nimempa ni kukuombea, na nilimwambia sikwambie, lakini kwa sababu nimekuambia nenda ongea naye, lakini nyumbani kwake. Nikamfuata kwenye kanyumba kakupanga, nikaa naye kitako, hana hata kiti. Nikambembeleza, ananiambia mimi niliambiwa nisikuambie. Nikamwambia Mungu ananiambia amenieleza yote. Sima kwani uliniambia? Hapana. Nikamwambia niambie tu. Anaambia. Nikamwambia unataka tukujengee nyumba wapi? Sikiliza. Nikasimamia na baadhi ya watu mpaka nyumba ikajengwa. Watu wengine wanafikiri labda ana hela. Sikiliza, unapotia agano la Mungu ndipo hela zinakuja. Mwenye kufungua ni yeye. Anasema akifunga hakuna atakayefungua, akifungua hakuna atakayefunga. Kwa ili zifunguke lazima umsikilize yeye. Unapomsikiliza yeye, unapoingia kwenye utendaji, lazima anatokezea. Anafanya njia mahali hakuna njia. Nikajenga ile nyumba nikaisimamia mpaka siku tunaenda kukabidhi funguo. Nilipomaliza hiyo, nitakwambia kesho Mungu anafanya nini. Sema amina. Naam, utajiri na heshima viko kwangu, lakini uelewe Mungu anatembeaje. Na mimi nataka nikwambie, Watakatifu wa Mungu, kanisa la Yesu, haijalishi unalelewa kanisa gani. Nataka nikwambie hivi, kubali Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yako. Mambo mengine usiyoyajua sio mwepesi kusengenya, maana yatafunga njia zako na baraka zako. Kwa leo nasikia Roho Mtakatifu ananiambia inatosha, inatosha. Naomba tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kunisikiliza. Karabashikandorobosa. Naomba tusogee hapa tufanye maombi. Sisi ni mali ya Mungu. Mungu anapopita na kutuonya huku anatukumbatia ni kwa sababu hataki tukosee. Tukikosea nani atatusaidia wakati adui anatuwinda usiku na mchana? Na sio kila mtu anafurahi. Na kuna watumishi wengine ambao waliitwa na Mungu wakaacha njia zao. Kwa hiyo wakiomba maombi mabaya, usipoangalia kama si neema ya Mungu utaharibikiwa. Na ndio maana makanisa ya kiroho yameharibikiwa. Asilimia kubwa makanisa yaharibika. Kwa nini? Tatizo moja tu, sauti ya Mungu ilipotea. Ikishapotea basi lolote linaweza kutokea. Lolote linaweza kutokea. Tunaweza kupandishana madhabahu bila hata sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nikimweka mtu fulani madhabahuni, kwa hiyo huyu ni mtu ana nafasi, hataondoka kanisani. Huo ni mwili tu unasumbua, na ni mawazo ya adui, na ni hekima ya dunia hii. Leo kanisani Mungu ameniletea watu wenye madigrii, na wakati mimi sina degree. Nina maprofesa wako kanisani. Nina wakurugenzi wanaoteguliwa na rais. Elimu yangu ni ya kibiblia, nina diploma. Elimu yangu nina diploma. Lakini nakaa na maprofesa. Alafu wengine maprofesa nimewafanya kuwa mashemasi kanisani. Watu ambao wanaletwa na magari ya serikali na warudishwa. Lakini Sumbe anakuja kumfanya shemasi. Unaweza ukanifikiri vibaya, lakini ndipo Mungu anaambia huyu mweke kwa shemasi. Anamtiisha ili amuinue. Kwa sababu gani? Kanisa sio la kwangu, kanisa ni la Kristo. Na watu wengi walinipinga wakaniambia huyu mtu utaona tu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, ndio maana nafundisha kanisa. Na tukikubali mambo haya, kwa sababu Mungu anaajilia kanisa. Ndio maana kaniambia fundisha kanisa uwanjani. Mungu analijilia kanisa. Mtaona vipawa vya ajabu. Kwa mara ya kwanza ninakumbuka Mungu aliponituma miaka 1998, nimeokoka, nina wokovu wa mwaka moja. Mungu alinituma nikaja hapa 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 King'ori. Ndio mara ya kwanza nakuja. Na niliposhuka hapa na basi la Urio hapa, nikaenda kwa mzee John Longas. Nimedirectiwa pale, watumishi wakanipokea. Nikaambiwa kaa maombi ya siku 14 bila kula wala kunywa. Mfukoni nimebaki na 150, siwezi kurudi mjini. Asante Yesu. Watumishi wale walinipokea. Na nikakaa siku zote. Na kutoka hapo sikujua mawazo ya Mungu. Mungu alifanya na mimi agano mara ya kwanza hapa, nikiwa kwenye chumba nilichopewa, na hao watumishi wananitunza na kuniangalia. Leo anaponiambia anayarudia makanisa na watumishi wake, usifikiri ni kitu cha ajizi. Kuna kitu kinaenda kufanyika Meru cha kiroho Matajiri ambao walikuwa na dharau makanisa ya kiroho watakimbia kwa heshima kuwafuata watumishi wa Mungu. Na watumishi hawatakuwa na maneno mengi. Mungu atawaongoza. Wengine wataweka mkono, wengine watatamka tu. Inakuwa rahisi. Ndio mara ya kwanza nilipokuja, mara ya kwanza nilipomaliza yale maombi, watumishi wakatumia kima, wasema huwezi kupanda gari sasa hivi, huna nguvu, kaa hapa. Nakumbuka siku ilikuwa Jumatano, tumeenda ibada ya jioni. Mara ya kwanza naona vipawa na karama vikifanya kazi. Mtu mmoja ananena, mmoja anatoa unabii. Mmoja ananena, mmoja anatafsiri. Niliogopa. Wakati naandaa mkutano, Mungu ananiambia vile vitu ambavyo umeona mwanzo naenda kuviachilia kwenye makanisa kwa ajili ya kuleta ulinzi, na litakuwa sampo Tanzania. Vitu hivi vitaanza kurudi, si zaidi ya mwezi mmoja mtaanza kuviona makanisani. Taviona. Ndipo tajua, ndipo utaona hofu inaanza kupita ndani ya watu. Watakuja watu wachawi, washirikina ambao wasema twende, wanasukuma tu, twende tukaone. Wakifika watakutana na sauti ya Mungu. Wengine watoto wadogo watatumiwa, wanaponena wataweka watu vio wazi wazi, watakimbia wenyewe. Ndipo wataanza kuogopa watumishi na makanisa ya kiroho. Mambo haya hayatamaliza mwezi, yataanza kutokea. Na ndio itakuwa ishara ya Mungu kurudi kanisani. Watumishi, msiwafunge vinywa hawa watu. Ukiona wametumiwa namna hii, utashangaa kesho wanatumiwa wengine, na wale wamenyamaza kimya, maana Mungu yuko kanisani. Utashangaa Mungu ataongoza, atasema huyu asimamie sifa, huyu asimamie kitu fulani. Utashangaa kila itopo leo watu watakimbilia wenyewe kuja kuokoka kanisani, watasalimisha wenyewe. Asante Bwana, asante Bwana. Baba, nainua macho yangu mbele zako nikikutukuza na kukuhimidi. Asante kwa nafasi ambayo umetupa kusimama tena mbele ya watoto wako, mbele ya watumishi wako, mbele ya anga hili. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, asante. Nafungua hili anga Bwana, kutoka sasa Baba wa Ibrahimu, nalifungua hili anga ili lijae upendo wako. Anga la King'ori lijae upendo, lijae furaha, lijae umoja, lijae mshikamano. Kutoka sasa e Mungu, waanze kujidhihirisha katika maisha ya kila moja, katika anga hili na anga la Meru kwa ujumla, katika jina la Yesu. Maana umeniambia Bwana, ndipo utaanza kujidhihirisha, na ndipo mikosi mingi Bwana umesema itaondoka, na umesema laana nyingi za kifamilia, laana za kiukoo Bwana umesema zitaondoka zenyewe. Ndipo amesema mambo mengi yataondoka. Basi Mungu, nalikabidhi anga hili mikononi mwako. Acha lijae furaha yako, acha lijae amani, acha lijae upendo. Na wale waliokosea Mungu wa Ibrahimu, walionena wengine vibaya, hawakujua madhara yake, matokeo yake wakawa wanapita kwenye vilio pasipo kujua kwa nini vinatokea wapi. Ninaomba rehema, ninatubu mbele zako Bwana, ninanyenyekea mbele zako, naita damu yako Mungu iwatakase Baba, ili malipizi yao yasipate nafasi tena, maana wamekubali kutoa muda wao kukusikiliza. Na kwa sababu hiyo Baba, naomba warehemu, warehemu Bwana, wafunike na damu yako iliyo ya thamani, waponye Mungu roho zao, nafsi zao, na kutoka sasa anga liwakubali, anga lako Bwana liatamiwe, lisiatamiwe tena na adui, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima Mungu, na wainua watumishi wako, wachungaji, watumishi katika mwili wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana ni watenda kazi wako ambao sasa wakati ndio huu, Mungu wa Ibrahimu. Asante Baba, na waombea watembee katika njia iliyo nzuri, njia ambayo inakupendeza wewe. Rejesha sauti yako kama ilivyokuwa mwanzo, wahudumu kwa hofu yako, wanene kwa utukufu wa jina lako Baba. Wawe makuhani wako, wafunike tena na kibali chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wape kutambua nafasi zao, nafasi zao ulizoweka kwenye madhabahu. Madhabahu itembee kwa uongozi wako, sawa sawa na kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari ule wa 7 ambao umesema watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Bwana, naomba ulio kila mmoja uliyompa dhamana kwenye madhabahu akusikilize Bwana, na yeyote anayepanda kwenye hiyo madhabahu awe mtendakazi, awe mtumishi. Baba, waongoze kwa nafasi, ili wapande kwa nafasi, wapande kwa kibali chako, kwa ajili madhabahu yako iwe na utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwafunike makuhani, neema yako iwafunike watumishi, neema yako ilifunike Bwana kanisa la Tanzania. Naliombea kanisa la Tanzania katika jina la Yesu, maana umeniridhia ninaposimama mahali hapa nitamke na Tanzania, natamka makanisa ya Tanzania Baba, kwa jina lako Bwana, ukayakuze, ukayainue majina yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utukufu wako kaonekane juu yao, maana umesema Mungu, utukufu wako ni mkubwa juu ya watumishi wako. Nawaombea Bwana roho ya kulea, naombea Bwana maono yale yarudi, uongozi ule na kibali kirudi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, asante Bwana. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wengine wamekuja wenye mateso ya kuonewa, ni roho ya kuonewa tu. Sasa nisikilize, kuna namna fulani ulipita kwa namna moja au nyingine, ni kama ulionewa, na ulipoonewa kilichotokea, maonevu hayo yakaleta uchungu ndani yako na yakaleta mawazo mengi. Baada ya muda ukaanza kuumwa, baada ya muda ukaanza kuumwa, lakini kuna namna ilitokea kama ukaonewa, vitu vimetokea tu, lakini kwa kweli hukuhusika, ama vikasemwa temwa tu, ulipovisikia vikaleta uchungu ndani yako, hukujua namna kuviondoa, alafu ikaleta mawazo mengi kila wakati, mawazo hayo. Baada ya muda ukaanza kuumwa. Kama mtu wa namna hii Mungu anasema naye, naomba uje hapa mbele. Kama unaumwa kwa design hiyo, mlango uko hapo, njoo hapa mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na tunapoomba haya mambo, nataka nikuonyeshe kitu kimoja, kwa sababu sisi ni watu wazima. Uzuri watu wa Meru ni wajabu sana, watu ni wazima, tofauti na sehemu nyingine unaenda unakuta vijana vijana tu. Sasa nataka nikwambie hivi, kile Mungu anachoniambia, kama ni mgonjwa leo, elewa unapokanyaga hapo ugonjwa unaondoka. Kesho tutaanza na ushuhuda. Nataka hawa ambao nimetaja nikawaambia kile Mungu anachoniambia kwamba walionewa, na walipoonewa hiyo hali uliposikia ulisikia uchungu, alafu kila wakati unawaza kwa nini wanifanyie hivi hivi, ilikuwa kwa sababu gani, nimewakosea nini? Baada ya muda ukaanza kuumwa. Sasa nitaomba hapa kirahisi tu, kuanzia kesho na wengine tutaanza kusikiliza ushuhuda, ili ujue kile ambacho nakuambia Mungu ananiongoza hapa ithibitike, ndio amina na kweli, sio ujanja ujanja. Na nielewa kile nimesema kabisa. Tofautisha pale ambapo anasema kama kuna mtu anaumwa njoo, hiyo ni neema inaweza kawepo. Lakini napotamka kile anachonipa, pima. Haleluya. Baba Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, maana umeniambia wagonjwa wengi wenye mateso, mateso haya yamekuja kwa sababu ya kuonewa kwao. Maonevu hayo ambayo yalileta uchungu na mawazo mengi ndani yao.
Nanyoosha mkono wangu Bwana. Ninaomba mkono wako unitangulie mkono wangu. Wewe ni Mungu ponyaye. Warehemu, ondoa ule uchungu na mawazo yaliyokuwa yamefunika ndani yao, yakasababisha mlango wa kupigwa na magonjwa. Katika jina la Yesu Kristo nakataa mateso ya kila namna. Naamuru hizo roho za magonjwa ziwaachilie kutoka sasa. Hazina kibali wala haki kwenye miili hii wala kwenye ufahamu. Kwa jina la Yesu nafungua fahamu zao. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ondoka, mateso ondoka kwa watu wa Mungu. Toweka kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tayari. Tayari. Wewe nenda ukipima mwili wako, kesho tukutane hapa. Amina. Na pia wakati umesimama hivyo hivyo, nataka niombe na juu ya wanandoa. Jana wakati nilipoita watu wengine, wengine wameogopa kupita hapa, ni wanandoa. Wamepita kwenye changamoto. Wengine ni siri zao, hawasemi juu yale ambayo yanaosuguana huko kwenye ndoa nyumbani. Kri, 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 kri. Wamevaa uvumilivu, iwe ni mwanamke iwe mwanaume. Nataka ufunike macho yako niombe ukiwa hapo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye juu ya wote wenye mwili. Roho zetu ziko mbele zako. Tazama wanandoa ambao Bwana wanapita kwenye nyumba zao na mateso ya ndoa badala ya furaha ya ndoa. Kwa jina la Yesu, kutoka sasa ninakataa roho ya mateso isiwepo juu ya ndoa hizi, maana watu hao ni mali yako. Naita nafsi ya mwanaume, naita nafsi ya mwanamke, nairudisha tena, asiwepo atakayeiondoa, asiwepo atakayeiachanisha. Kwa jina la Yesu nawainua na kuwabariki. Natamka roho ya msamaha na kuachiliwa. Sababu nazikataa, na achilia rehema na msamaha kwenye ndoa hizi katika jina la Yesu Kristo. Na malaika wa Bwana ukasimama kwenye miji hii sawasawa na Zaburi ya 34 mstari ule wa 7. Nasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwao wamchao. Baba, nenda kwenye nyumba zao, nenda kwenye ndoa zao, na wabariki watoto wako hata watakaporudi kesho wakiwa na furaha na shangwe, na hata Mungu atakutumikia tena kesho na utajidhihirisha. Bwana, tuko tayari kukusikiliza. Libarikiwe kanisa lako na watu wako Bwana, uwe pamoja nao na wabariki jioni ya leo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka, heshima na